Okay? Najua kwamba kwa siku nyingi sana umekuwa ukifanya sherehe labda za mwaka mpya, sherehe za Krismasi, sherehe za Pasaka, sherehe za Idi, birthday na sherehe nyingine nyingi sana. Lakini ukifuatilia kwa undani hizi sherehe zote ambazo umekuwa ukifanya ni sherehe ambazo zipo nje ya uwezo wako. Hamna, yani kati ya hizo sherehe zote hamna ambayo wewe unakuwa umesababisha itokee. Ni sherehe ambazo zinatokea kulingana na kalenda. Sasa hebu fikiria kwa mfano ukifanya kitu cha tofauti mwaka huu na ukaja kushangilia ushindi uliotokana na nguvu na juhudi ambazo umeweka kutokana na kazi ambayo umefanya. Hiki kitu ndicho kimenisukuma na huu msukumo ndio umenifanya niweze kukuletea kitabu cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Kwamba ni kweli unahitaji mafanikio makubwa, lakini unaweza kutumia nguvu ya vitu vidogo katika kuhakikisha kwamba unapata hayo mafanikio unayoyataka. Kitabu hiki cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa ni mwongozo ambao unaenda kukusaidia wewe kuweza kufanikisha mambo makubwa kwa kufanya vitu vidogo vidogo. Kimegawanyika kwenye sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ya kitabu inazungumzia kwa nini unapaswa kufikiri kikubwa lakini unapaswa kuanza kidogo. Sehemu hii ina sura 6. Sehemu ya pili ya kitabu inazungumzia kwamba mafanikio makubwa yanaanzia kwenye tabia. Unataka kufanya makubwa kwenye hii dunia, basi anza kubadili tabia yako. Sehemu hii ina sura 3. Sehemu ya tatu ya kitabu inazungumzia kuhusu mitaji 21 iliyokuzunguka na jinsi ambavyo unaweza kuanza kuitumia. Tena unaweza kuanza kuitumia sasa hivi ninavyoongea. Sehemu hii ina sura 4. Unaona? Kwa hiyo kitabu jumla mpaka kinakamilika kina sura 13. Sehemu ya kwanza ina sura 6, sehemu ya pili ina sura 3 na baadaye sura 4. Kitabu kinakamilika. Kitabu kimesheheni madini, kitabu kimesheheni vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kutoka hapo ulipo mpaka kuweza kufika kule ambapo wewe mwenyewe unataka kufika. Hebu hapa nipo sura ya 3, nataka tu nikusomee tu kitu kidogo kutoka kwenye hii sura ya 3. Hapa nimeandika kabisa hivi vipande ambavyo nimekuwa nikiandika kama nukuu hapa juu, yamekuwa ni maneno ambayo nayachomoa katikati mwa aya au mwa kitabu kabisa. Hapa nimeandika kwamba ukienda hospitali huponi kwa kutumia dozi mara moja, bali kwa kutumia dozi kwa muda uliopangwa, iwe ni kwa siku, kwa wiki au mwezi. Na wala huwezi kusema kwamba utakula dozi moja kwa siku moja tu. Kitu hiki kinaweza kupelekea wewe kupoteza maisha yako. Hapa nikiwa naendelea kusisitiza nguvu ya vitu vidogo katika kufanya mambo makubwa. Hivi kwa mfano, unaanzaje kukosa nakala ya hiki kitabu cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa? Piga sasa hivi ili uweze kupata nakala yako. 0755 84 83 91. Nakala yako utatumiwa popote pale ulipo hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Kama utahitaji kupata uwakala wa hiki kitabu, tuwasiliane pia. Piga au tume SMS au WhatsApp 0755 84 83 91. Ni nguvu ya vitu vidogo kuelekea mafanikio makubwa. Hii nguvu hii inaweza ikakupelekea katika kufanikisha mambo mengi hapa duniani. Je, upo tayari kutumia nguvu ya vitu vidogo kuelekea mafanikio makubwa? Twanga tu 0755848391. Tukutane kwenye jukwaa la wana mafanikio.